La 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 la.
Ah, wazee wa kupitishwa.
We kijana wewe.
Wazee wa kupitishwa nakubali.
Mimi sikufahamu, hatufahamiani wewe.
Ah, mnapitishwa. Wazee wa kupitishwa, wazee wa kupitishwa na wakubali.
Ewe mtu sogea hapa.
Yaani moja moja, eti moja moja.
Sogea sasa hapo, usizungumzie mbali.
Eti moja moja. Moja moja.
Nani kapitishwa?
Mmepitishwa nyinyi wazee wa dua kurjuani.
Nani kapitishwa wewe?
Mmepitishwa.
Imekuuma eh?
Hapana, tatizo dua kurjuani yenyewe haijapita vizuri. Imetukosa kosa, sisi tumepita moja bila.
Ah, wewe ishakujua umetumwa na yule mwenzako.
Nyinyi mmepigwa kurjuani.
Na wewe jinsi ilivyo ukipita tu yule mwenzako sasa hivi apita, ishafahamu.
Nakwambia na dua yenu kurjuani yote imeng'oa, yani imechemka, imeisha kule kule baharini Pemba. Simlienda kulogea kule kule kwa ule jamaa.
Unaweza ukaenda kwenu.
Simlienda kule kwa ule jamaa wa taksi.
Unaweza ukaondoka wewe.
Simlienda kwa ule jamaa alikwenda kule kwenye taksi.
Unaweza ukaenda kwako wewe. Hebu fanya shughuli yako wewe.
Yaishe, yaishe basi. Ngoja niende wakupitishwa. Ah, nakubali.
Ndio maana baba yako ukiinua mgongo hajapewa.
Wakupitishwa, wakupitishwa.
Wenda huko. Nenda huko. Mwana Isaya wewe uliyekosa mguu mmoja. Mchukua na huyu mguu wako, naona anza kunitolea vidude vya ajabu. Hebu nenda huko na wewe. Mchachafu ya. Shenzi kabisa. Haya, kwa 8 ukijumlisha 3 11. 11 wako nyumbani, hamie siwaone. Halafu yule si Mwarabu yule. Obvious pale lazima watazikiwa hapa hapa. Na haki ya mama vile tunaweka pale makumbusho ili watu wakija wawaone. Jirani hapa simuoni kabisa akitoboa. Jirani, haya twende pale tukichukua 3.
Jirani.
Jirani! Ilibaki hivi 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 mtoke.
Nini? Nini? Kanini? Kutoka kwenda wapi?
Yaani nyinyi sala zetu kama vile za dunda.
Mna sala mnachawia washenzi hivi hivyo hivyo unaombea mabaya wewe wafaidika na nini?
Na lazima tuombe. Mimi ninafaidika, nakwambia hivi, mbaya wako wasipofanikiwa, wewe wajiona furaha.
Na nini? Nini bwana, hamna usemi wa hivyo bwana.
Hujaona kangangu ilivyoandikwa hapa? Ubaya wenu uzuri wetu.
Jirani, nilikuwa ninaenda kwenye kile kikundi cha pale juu cha mama kukopa hela, nikakope na mimi pia.
Ulikuwa unataka kopela?
Nikakope, ninapeleka goli la Aziz Ki kama mzamana.
Nimeshaanza eti.
Goli lake lile nalipeleka pale. Hawezi nyima mkopo.
Ndio unapofikia hatua hiyo sasa jirani eh?
Haya, kwanza vipi?
Nilikuwa napiga mahesabu hapa.
Ya nini? Nao pia nataka kuchukua mkopo?
Sogea sogea. Sogea karibu, nilikuwa nafanya hivi 8, sawa, hii si 8, 8 ukijumlisha 3 si 11. Ehe, kama 11 mpo nyumbani.
Mmekuelewa. Ndio.
Sawa, alafu yule ni Mwarabu. Maana wale walikuwa macheza nao unaweza kusema huyu Mkagera, yule afanana na maji maji.
Sawa. Mosi mwenzetu hawana makali, si ndio?
Ehe. Si ndio maana mimi sikupata tabu. Ndio maana nikawa hakika tu nitapita. Si unaelewa sasa?
Kamselele, kamselele.
Sasa ila ya mwisho hii Mwarabu.
Hebu samahani.
Anataka calculator. Haya.
Sasa uzuri jirani, sisi hatubeti, wachezaji wetu hawabeti.
Naona umeanza kumzungumzia yule.
Halibeti.
Yule beki wangu yule mwacheni.
Halibeti.
Hii mechi ya 4 namuona mfanyia vile na wasiwasi naye.
Halibeti.
Na kwenye kubeti akaga GG yule.
Tulia jirani.
Kwa sababu sana uhakika.
Mikopo hamwezi pewa kwa wachezaji wale. Sisi tuwapewa mikopo kwa magoli.
Hebu elezea sasa hiyo.
Kwa hiyo 7, tuna pointi 7.
Nyinyi ndio.
10, 8, 7 jumlisha 3, 10, anabaki chini mwenye 8.
Mbona mahesabu yako siyaelewi?
Jirani tunakuwa na 10, tunapita.
Nyinyi mnapita.
Yaani 10 chukue.
Jirani nyinyi mwapita jirani. Kwa yule Mwarabu nyinyi mwapita. Tutaona mengi. Na wale magoleni sijui Aziz Ki kupiga mbali.
Mkopo, goli la mkopo. Goli la mkopo. Shenzi. Nyie hakuna mchezaji ashaifunga vile. Aziz Ki yale mavitu ni ya kawaida kwake.
Jisaulishe tu.
Unajua kuna kocha haja abadilishaga wachezaji mpaka na tabia. Sasa nyinyi mmebadilishwa mpaka tabia wachezaji. Sasa Aziz Ki kabaki na tabia yake ya kupiga piga.
Mbona sasa una
Hebu ngoja sijamalizia sasa.
nini bwana, mbona sasa mnafikia hatua hiyo?
Aziz Ki hapa. Hatukuongezea goli la Aziz Ki.
Aziz Ki,
Pacome.
Sisi hatuna nguvu, sisi hatuna nguvu yoyote.
Mzize, mtaingiza yote huu mwaka.
Mudathir Aucho. Jamani, unajua wachezaji wetu tu tayari ni pointi 3.
Nyinyi.
Yaani wachezaji tu tayari, ngoja bado sijamaliza.
Nisikilize sasa.
Mjerumani akishakasirika Mjerumani pale pointi inaweza tukapata pointi 6.
Unajua jirani mimi nasubiria nini?
Ukapata pointi 6.
Unaona, umeona mmekaa kimya muda wote usizungumze.
Na jirani unatumia Philips.
Subiri, subiri, usiniingizie mambo yangu.
Unatumia na Philips.
Nakwambia hivi, unajua kwa nini mmekaa kimya muda wote? Mimi nasubiri wampostiwe.
Kwa wewe ushapostiwa kwamba umequalify.
Ameshapostiwa. Nisha qualify.
Jirani, jirani tulia.
Nasubiria mpostiwe. Natulia mie. Wewe umenikuta mmekaa hapa kwenye kiti changu.
Nikakusimamisha.
Sina wasiwasi, ukansimamisha, nikasimama kweli.
Nikakusimamisha. Ukasimama, ukanisalimia ndugu yako, umelala.
Umeelewa sasa?
Umekaa sasa.
Nimekaa sasa baada ya
Mimi naenda bwana kwenye hicho kikundi cha wamama hapo.
nenda bwana wewe.
Nikachukua na wamama pale wote Simba.
Unaweza ukaenda wewe.
Naenda kuchukua mkopo na goli la Aziz Ki. Sijui unanielewa, goli la Ki. Naenda kuchukua mkopo. Msema unaenda kuchukua mkopo.
Mimi nikisema hawa wachanganyikiwa wasema mie mbaya.
Naenda kuchukua mkopo. Na kupita tunapita. Mkopo unachukua, kupita tunapita, Mwarabu tunamfunga, Mwarabu acheza na nini? Sio miguu, acheza na mgongo na makalio.
Nyie
Acheza na nini?
mwanza kuchanganyikiwa nyinyi.
Pumbavu. Kwani mara ya kwanza kumfunga Mwarabu mimi nachukua mkopo na tunapita.
Wewe ukipita we jirani wewe jirani ukipita we jirani, hii nyumba yangu mimi nauza hii.
Sio yako. Umepanga hapo. Uuze nyumba.
Sasa ya kupanga simelipia mie.
Si ni chumba sasa umepanga chumba kimoja huku koto nalinda mshenzi mimi.
Hasira tu nauza nyumba ya kupanga.
Nakwambiaje? Napita. Watake wasitake.
Mmeanza kuchanganyikiwa oh. Tokeni zenu. Azizikia ya nyoho.
Hii ni maajabu.